Ujumbe mfupi sana. Mimi ni seneta kutoka Kisii. Sasa nataka munikubalie niongee Kikisii. Walisema hivi, gokogenda Shamakoko obatebie Osotsi no mosacha, Osotsi no mosacha, Babu no mosacha, Sifuna no mosacha. Si mumeelewa hiyo? Thank you.
Asante sana tena mtoto wenyu, kijana wenyu kutoka kule Busia, Mheshimiwa Daktari Oundo, karibu.
Watu wa Shamakhokho oye!
Sawa DJ.
Watu wa Shamakhokho oye! Mirembe kiomwami kibeni nangwe. Sisi tumekuja hapa kama wanachama wa Linda Mwananchi. Tulishtushwa sana tulipoona Osotsi akipigwa kule Kisumu. Ndio maana tumekuja hapa kuhakikishia, tulimpeleka hospitali, saizi yuko sawa. Sisi tukikuja hapa tunakuja kama viongozi wa Luhya, viongozi wa Kenya. Sisi tukikuja hapa tumetembea na Sifuna, na sisi ni Sifuna, sisi ni Sifuna. Nataka kuhakikisha wananchi wa Kenya wote pahali mlipo, sisi Waluhya tumechoka kutumiwa vibaya. Sisi Waluhya tumekataa mambo kutumiwa vibaya. Ndio maana wakati huu tutatembea na wenzetu, kukianzia na Sifuna, Gavana Orengo, Gavana Osotsi. Msimame na sisi tukomboe nchi yetu ya Kenya. Harambee one time, harambee one time.
Asante sana Daktari. Mheshimiwa Kimilu, Joshua Kimilu kutoka kule Kaiti.
Aya, harambee! Harambee! Mimi ndio Kimilu, naitwa Kimilu, nimetoka Eastern. Na mimi nikiwa na huyo Osotsi, parliament iliyopita tulikuwa kamati moja, na huyu akafanya kazi mzuri sana. Kwa hivyo nawauliza tumshike mkono akuwe gavana wa hii kaunti. Harambee! Na nataka kusema hivi, kwa sababu hii serikali imeshindwa, shule zinafunguliwa Monday inakuja, lakini wazazi hawana fees, watu wako na shida kwa sababu ya Ruto kuharibu uchumi wa Kenya. Mimi nataka kupatia serikali red card. Harambee! Harambee! Kwa sababu ya kuwa vijana wetu tunawapatia red card. Harambee! Asanteni sana.
Asante sana. Tuko kwa Mheshimiwa Pauline Njoroge kutoka kule Nairobi.
Shamakhokho hai! Shamakhokho hai! Wamama hai! Wamama hai! Tuko pamoja wamama. Tuko kwa hii movement. Sasa hii serikali ya Kasongo walianza na kutuulia watoto. After kutuulia watoto, sasa wanafuatana na viongozi wetu. Wamepiga gavana wetu Osotsi karibu wammalize. Lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, leo tuko na gavana wetu hapa. Lakini Kasongo anadhani ni mjanja sana. Baada ya kutuulia watoto, anakuja akipeana zile pesa zote anaiba, anakuja sasa kutupatia handouts. Jana kule Murang'a ametumia 100 million kuhonga watu ndio wahudhuria mkutano. Hiyo pesa ya Kasongo hata akipeana, ama atoe bilioni zote, hatuitaki. Hatuitaki. Tunasema one time, tunasema wacha nione one time, one time, one time.
Asante sana Mheshimiwa Caroli Omondi, mheshimiwa ambaye pia ni spokesman wetu kutoka kule Suba kule Homa Bay.
Haya, haya, haya. Haya, watu wa Shamakhokho hoye! Obandu murembe. Mrembe handi. Mrembe swa. Leo nataka kusema machache na polepole ndio tuelewane vizuri. Kitu ya kwanza nataka kusema pole kwa watu wa Vihiga kwa yale yalitendeka Kisumu. Wale watu walioumiza ndugu yangu Osotsi, gavana wenu mtarajiwa, hawakuwa Wajaluo, walikuwa wahuni.
Walikuwa watu wamelipwa kufanya hiyo kitendo, na nataka mjue the legal definition of a goon ndio muelewe. Kwa lugha ya Kimombo, goon inaitwa a person who is foolish, a simpleton who is hired to cause injury, intimidation and mayhem to others. Yaani mtu mshenzi, mtu mjinga, mwenye akili kidogo ambaye analipwa kuharibu mali ya wengine na kutisha.